Mwanangu, nimekuita hapa kuhusu lile swala la siku ile, kuhusu wewe na mwenzio yule mchumba wako. Hivi tangia siku ile tulivyokaa pale, babako akamfukuza yule mchumba wako, ulishakaa naye yule mchumba wako ukanini ukaongea naye?
Kiukweli mama, hata sijaonana naye tangia ameondoka pale, sijakutana naye sehemu yoyote wala kuwasiliana naye.
Kwa maana hiyo wewe unashirikiana na baba yako ili ukatae kuolewa ukae hapa. Hivi ukae ukijua yule baba yako na yeye alikuja kunioa mimi. Ndio maana nikaja hapa nikaja kukaa. Sasa wewe unataka wewe ukae hivyo hivyo bila kuolewa. Ili unaenda unahangaika huko unaleta chakula sawa, sisi tunakula lakini tunapata aibu kwa wenzetu. Au wewe unaionaje haya maneno tulisikia sikia huku mitaani kote wanapoongea?
Sasa mama, mimi nafanyaje wakati baba ulimsikia pale alikuwa anaongea? Mimi nashindwa, yani hata kutoa maamuzi nashindwa mama.
Lakini ukae ukijua hapa utachina hapa ukimsikiliza yule baba yako.
Sasa mama, wewe ndo unakaa na baba kule ndani, unashindwa kumshawishi baba mimi niolewe.
Lakini mimi na wasiwasi, wewe na baba yako kuna kitu mnanificha.
Kitu gani nakuficha?
Wewe mama wewe, chunga sana katika mazungumzo yako hayo. Nikufiche nini mimi na mwanangu? He? Nini nitakuficha mimi kuhusu mimi na mwanangu? Ninachokisema mimi katika nyumba hii, ndoa hakuna na haitokuwa ndoa. Fana aliki kufa kuna break. Mwanangu,
Ndiyo baba.
usipende sana kuwa mjinga mjinga katika maisha haya. Usimenielewa vizuri,
Sasa baba, hapo unamaanisha nini?
utanielewa tu. Ninachokitaka mimi uzingatie engo. Ukiwa mtu wa kunielewa, basi utakuwa karibu sana na mimi, lakini ukiwa mtu mjinga mjinga utakuwa mbali sana na mimi.
Baba, hutaki mimi niolewe?
Si kama sitaki uolewe, kipenzi changu, mtoto wangu, unajua kabisa wewe nimekuweka katika nafsi. Ukiondoka tu hapa kila kitu kinayumba. Maana yangu ipo hivi, kazi yangu mimi na wewe kuzingatia engo tu basi. Hivyo nikukumbushe kitu kimoja, mimi mwenyewe hapa katika kuwa kwangu nilikamatiwa, sio kama ni watu mwenyewe nikawa, hapana, nilikamatiwa. Yule mamako nilikamatiwa yule, nikaozeshwa.
Baba, kwa baba wewe umeozeshwa ndoa ya mkeka.
Nimeozeshwa ndoa ya mkeka, ndoa ya Mwajala ule. Watu wamekuja wamekuja, basi nikakaa kama kukudume nikaozeshwa, nikabeba mama yako ndo nikapiga vitu mnapatikana nyinyi. Sasa mimi kawaida yangu nataka mimi na nyinyi tufanane. Mpaka watu wakushtukieni kwa kukozesheni, sikia tu mmeozeshwa Mwajala, alafu ndo wenyewe mimi naikataa ujue. Mimi naikataa. Ila narudi pale pale, zingatia. Nakupenda sana mtoto wangu.
Naam mama, nimesikia wito.
Mshenga, mimi nimekuita hapa kwa sababu tangia siku ile mlipokuja pale, mimi mpaka saa hizi mume wangu sijamuelewa na hata binti yangu sijawaelewa. Si umenielewa? Yaani sielewi hapa katikati kuna nini? Kwani wewe ulipokutana naye alisemaje?
Kwanza ni mama, nikushukuru sana kwa kuona hili jambo kuna haja au kuna uhitaji wa kuniita tukaliongelea hili swala. Kwa kweli hili swala mimi linaniumiza kichwa sana, tena sana, na linanitia si vibaya mimi kama mshenga, sababu nishafanya kazi nyingi za ushenga, lakini haikuwahi kutokea hivi nyuma kabla. Kiuhalisia mama bwana, mimi mzee hakunirudishia pesa na wala hakunipatia majibu ya kueleweka.
No.
Lakini nilibahatika kukutana na binti mwenyewe na nikamuhoji, lakini binti hakunipa majibu ambayo yalieleweka kabisa. Nikaona kwamba kuna kona zinakuwa nyingi. Kadhalika pia nikakutana na baba mwenyewe kwenye matembezi yangu, nikakutana naye Nikajaribu kumuuliza mzee, bwana mzee vipi, nipe majibu ya kueleweka. Mzee hanipi majibu ya kueleweka. Basi naona tu kama ni kama uswahili ambao unaoendelea. Sasa ile mimi inanitafuna mamangu, kwa sababu wale wenye walionituma ile kazi ya ushenga wanaona mimi kama ile pesa nimekula, kwa sababu hawezi mtu kuchana barua hivi hivi. Hali ya kuwa kumbe pesa mzee kachukua, hajanirudishia pesa wala hajarudisha majibu. Kwa hiyo kama na mimi pia nipo sehemu ya nini ya huu mchezo anaofanya huu mzee.
Hata na mimi hilo swala linaniumiza kichwa, kwa sababu binti yangu nikimuuliza haongei kitu cha kueleweka. Mume wangu nikimuuliza kitu haelewi kitu, haongei kitu cha kueleweka. Hata zile pesa sina uhakika kama zile pesa alirudisha au alizitumia, mpaka sasa hivi sielewi. Unajua kuna kitu mimi kinaniumiza sana kichwani. Yaani kuna kitu kinaniumiza kwa sababu kwa nini msichana kama yule aongee kitu cha kueleweka, cha kusema mimi nataka au sitaki.
Kwa hiyo mimi naomba mamangu, pambania hili swala. Na imani tuliweka tu sawa. Wewe ni mzee mwenzia nakuamini, mtayamaliza. Nipigie simu mimi masaa 24, mimi mshenga nitakuja hapa kuwajibika.
Sasa sawa, mimi nitaongea na mume wangu.
Sawa mama, mimi nashukuru. Na naomba ukipata chochote kitu usisahau kuniita. Unijulishe, tutashare, tutajua tunafanyaje.
Pole.
Sawa.
Dada.
Niambie.
Aha. Mimi nakuja hapa nakuta unawaza au ndo wale mambo yetu unayowaza?
Yep.
Si ndoa unajifanya unazuga. Wewe hujui ndoa. Mimi hapa sasa nilisikia hapa mambo fulani sijui kuna ndoa, lakini kadri siku zinaenda naona kimya.
Wewe bwana, kama unataka ndoa kaolewe wewe.
Anajibu maneno ya ovyo. Vipi masuala ya ndoa? Watu hapa nataka mimi nishughulike, yani nilikuwa nishajiandaa, nimeandaa makanzu yangu ya zamani yale nilipokuwa mdogo nije kutimbulika hapa. Lakini nakuta kimya. Vipi? Au wewe ndio umeikataa hiyo ndoa?
Kamuulize mzee wako Kitumbi.
Anakuja mambo ya Kitumbi. Kama na mimi naangaliaga sana wewe na baba mnapenda kukaa sana, yani sijui mnajadili nini?
Wewe mtoto wewe, havikuhusu. Kwani shida nini?
Matapeli! Unie mnakaa mnajadili tu mfanye utapeli gani? Misha.
Alafu wewe mtoto sikiliza.
Nini?
Sikiliza nikwambie, huwezi kukaa hivyo ukasimama hivyo ukaongea na mimi. Umenielewa wewe?
Wewe unakaa hapa ndani kila siku ufanyaje?
Unikome. Humu ndani unavyokula, unavyolala, unavyofanya vitu vyote humu ndani ujue ni mimi. Si unanielewa?
Mimi nakwambia ukweli.
Wewe mtoto.
Ndio kisa utapeli wenu mimi ndo mnisumbue. Kaolewe.
Allah! Allah! Allah!
Bwana Kilemile.
Naam, Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana? Alhamdulillah.
Naam.
Bwana Mungu ni mwema.
Allah mwepesi.
Naam.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda shehe wangu.
Yaani hapa shehe, huwezi amini. Nilikuwa nakutafuta jana, juzi, nimekutafuta tafuta sana lakini mwisho wa siku. Bwana mimi ndugu yako katika zunguka zunguka zangu kote sisi tumehubiriwa sana katika dini yetu bwana.
Ndio. Naam. Naam.
Inapofika wakati bwana, basi nasi tunatakiwa kufanyaje? Kupata nusra ile ya stara. Unaelewa ndugu yangu, tena nadhani unajua.
Sheikh anataka kuoa?
Naam, mimi sadaka shehe, unajua tena.
Ah, kabisa. Jambo la kheri Sheikh.
Naam, ehe.
Naam Sheikh.
Sasa bwana Kilemile, nilichokuwa naomba kutoka kwako, tufanye zile taratibu zetu za kupeleka posa, ili mimi siku hizi za karibuni kuna sehemu nilitaka tupeleke posa.
Okay. Bwana Sheikh Abdallah, man takhaf.
Naam. Naam.
Ondoa shaka Sheikh, tupo pamoja.
Naam. Naam.
Ndoa ni jambo zuri, tukipata vijana kama nyie 10 wa kufanya nusra kila hivi, Mungu anajalia. Sasa nataka nifahamu huyo binti anatokea sehemu gani?
Ni binti yule, binti wapo wa mzee Kitumbi. Kwa mzee Kitumbi. Vipi?
Sheikh Kitumbi.
Kwa Sheikh Kitumbi sadakta pale. Sheikh fulani yule hivi hapa anaualaza hapa pesa yule. Sheikh nimetokea kumpenda sana binti wake pale.
Bwana shehe wangu, huyo namzungumzia shekhe ni mtata. Huyo bwana ni mkorofi kweli kweli. Nimeshaenda kufanya kazi pale mimi. Nimeagizwa na kijana nipeleke posa. Yule kijana sawa, alimpenda binti dada yake na huyo namtaka wewe. Lakini changamoto iliyokutokea yule mzee alichukua pesa, barua akachana. Hapakuwa na majibu yote mpaka leo hii. Kwa hiyo shehe wangu, hiyo pesa yako na kutia posa ukamtolea yule binti pale.
Ni heri utie kwenye mambo yako ya msingi, aidha uzungushe kwenye biashara au la sivyo utafute binti mwingine ukafanye nusra shehe. Lakini pale shehe tutajisumbua. Yule bwana kwa vijana mtaani, vijana wanamuita banati, yani mkazaji. Shehe pale inaona sisi sehemu sahihi.
Unajua kusema nifanye nusra sasa kwa binti nyingine inakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu mimi nimetokea kumpenda yule binti wake. Sasa naona hili jambo kwa sababu ni laheri na sidhani kama yeye mwenyewe atakataa kwa hilo. Kwa sababu kama pesa itatolewa, mahali tutatoa, posa tunapeleka, harusi itafanyika. Si unajua she, mimi sina shombovu.
Nisikuvunje moyo kwenye hili. Na wala nisiwe sababu ya kuweka vikwazo kwenye hili swala la heri.
Ndio.
Huenda Mwenyezi Mungu ameweka wepesi kwenye jambo hili. Huenda wewe jambo lako likawa lina heri likakubaliwa. Shekhe, mimi sikuvunje moyo. Cha ukitafanya weka maandalizi sawa. Shekhe, ukiwa tayari nitafute tupeleke, huenda ikawa ni riziki yako. Mungu akufanya wewe kama nishani kwako. Yule mzee akabadilika. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi na imani, ili jambo litakuwa la heri.
Mwanangu,
Niambie mama.
uko mtaani kuna stori nazisikia.
Kama unavyosikia ndio hivyo hivyo mamangu.
Maana nasikia baba yako amechukua barua. Na hiyo barua yenyewe ameshaichana na hataki wewe uolewe. Ni kwa nini?
Yaani nashinda kuelezea mama mdogo, manake ili jambo nimeliacha mikononi mwake. Manake hata nikiongea hawezi nielewa jinsi alivyokuwa mkali. Hey.
Unajua unaweza kufanya maamuzi yako, wewe ni mkubwa. Hivi kwa nini kila siku mnapenda kumuendekeza baba yenu? Eh? Na kwa nini kama alikuwa hataki wewe uolewe, kwa nini apokee barua ya watu? Eh? Hivi yule shemeji yangu ana matatizo gani?
Hey, mama mdogo, wewe unamjua jamani shemeji yako.
Unajua kwa mitaani watu wanavyowazungumzia vibaya, anamdhalilisha dada yangu sana. Sasa maamuzi ni ya kwako mwanangu, kwa sababu hapo ulipo wewe una miaka 20 na kitu. Kwa hiyo wewe sio mtoto mdogo. Mkisema muendekeze baba yenu, mtazeekea nyumbani. Kwa hiyo akili kichwani mwako mwanangu.
Lakini mama mdogo, hata mama, mani hata mama jinsi anavyoongea na baba, anashindwa kuongea hilo swala kweli.
Yule sio kumuendekeza. Kwanza ule ukali ukali wake akiwakalikia kidogo na nyinyi kimya, mnabidi na nyinyi muongee. Yaani nyinyi msimuendekeze, maana yule amezidi, yule shemeji yangu.
Shemeji, narudia tena shemeji, nawaona tu mijadala yenu hii kila saa, mijadala mijadala tu. Muda mchache tu nimetoka chooni nikakuta watu wanajadili jadili mijadala mijadala mingi, na leo inaendelea mijadala mijadala. Sitaki uniharibie, sitaki uniharibie, sijui unaeleweka, ila unatakiwa na wewe uzingatie kama alivyokuwa ananizingatia dada yako. Kama ulipata tetesi, kama uliamua dada yako, hapa ndoa hakuna. Sihitaji pilika pilika zenu, manake tayari tu mnaanza kushawishiana ili mweke sijui vigoma vigoma sijui nini, hapa ndoa hakuna. Sijui umeelewa? Umeelewa? Kana dada yako kaeni vizuri hiyo mjadala hiyo. Wewe mimi ndo baba yako, ninachokisema mimi kifate. Ndoa hakuna.